Kwa majina yangu naitwa Shongon Alami Laiza. Natokea kata ya Lepurko. Ndio.
Sawa, unamtaja vipi mzee Lowassa katika safari yake ya kisiasa na maisha ya kijamii yake ya kifugaji?
E, mzee Lo, mengi yamezungumzwa sana, na kwa siku ya leo hatuwezi kuongea sana mengi kwa sababu tuna uchungu, lakini mimi nizungumzie swala moja la kwetu sisi wafugaji. Kuna wakati eneo linatengwa la eneo la jeshi, alikataa kabisa kulipwa watu fidia kwa ajili ya watu kuwa na sehemu ya malisho. Na mengi yamezungumzwa, maeneo ya shule za kata ndio aliyetuhamasisha tujenge. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa sana. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutamkumbuka hasa kwa kubadilisha mtazamo gani katika jamii hii ya kifugaji na kupelekea jamii ya kifugaji kuweza kusogea mbele kulingana na maendeleo ya nchi?
Ndio kabisa, tutamkumbuka sana kwa sababu kwanza ukija hapa ulikuwa ukikutana na mamia na mamia ya watu. Ni mtu ambaye ukimlilia shida yako mwenyewe anaweza kukusikiliza, na mambo mengine ameshawishi sana watu. Yani tumeenda mbali kupitia Lowassa. Ndio.
Sawa, nyinyi kama jamii ya watu wa jamii ya Wamasai, kitu gani ambacho kwa namna gani mtaendelea kumwenzi mzee wetu huyu ambaye ameshaondoka, ili kwamba sasa pamoja na kwamba hayupo, lakini nyinyi kama nyinyi mtafanya nini ili kuhakikisha kwamba mnaendelea kumwenzi?
Ndio. Nilisema mengi tutayakumbuka kwa sababu kwa swala la elimu ni mengi sana, na hilo ni jambo moja, na kwa upande sisi wafugaji tutaendelea tu kumwezi kwa sababu alitushawishi tubadilishe ng'ombe kwenda kwa kitega uchumi kingine. Asante.